Kuweka akiba ya fedha kunatajwa kuwa ni nyenzo muhimu ya kujikwamua kiuchumi pamoja na kupambana na majanga mbalimbali. Katika miaka ya hivi karibuni inashuhudiwa ongezeko la mifumo rasmi na isiyo rasmi ya uwekaji wa akiba ikishamiri. Hii inachagizwa na sababu kadhaa, ikiwa ni pamoja na kumudu gharama za maisha, shughuli za maendeleo na vilevile elimu ya masuala mazima ya fedha inayotolewa kwa jamii, hivyo kuwa na uelewa mpana wa masuala ya kuweka akiba. Hata hivyo, kwa mtazamo wa mazingira yetu, bado wapo wanaoona kuweka akiba ni changamoto, huku wakati mwingine kukiwa na dhana kuwa kuweka akiba ni tabia inayowezekana kwa watu wenye vipato vikubwa pekee, jambo ambalo si sahihi hata kidogo. Ndiyo maana Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF katika kutekeleza moja ya jukumu lake la msingi la kuandikisha wanachama waliopo katika sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, ina skimu ya taifa ya hifadhi ya jamii kwa sekta isiyo rasmi, ambapo makundi yote ya waliojiajiri wanaweza kujiunga na kuwa wanachama wa NSSF. Ndiyo maana NSSF inafanya kampeni kabambe ya kuwafikia watu wa makundi mbalimbali, hususani wale waliojiajiri wenyewe, ili kuwapa elimu ya hifadhi ya jamii, watambue namna wanavyoweza kujiwekea akiba kupitia NSSF ambayo itawanufaisha leo na kesho, kwa sababu skimu hiyo ndiyo kinga thabiti dhidi ya majanga mbalimbali yanayoweza kusababisha upungufu au kukiondoa kabisa kipato cha kila siku. Wakiwa katika masoko mbalimbali jijini Dar es Salaam, wafanyakazi wa NSSF walipata fursa ya kutoa elimu juu ya hifadhi ya jamii, namna sekta isiyo rasmi au wananchi wote waliojiajiri wanavyoweza kujiunga na NSSF na kuwa wanachama na hivyo kuwafanya wawe miongoni mwa wanufaika wa mafao na huduma za hifadhi ya jamii kama ambavyo wafanyakazi wengine nao hufaidi. Kwa mujibu wa sheria, NSSF ndiyo mfuko pekee nchini uliopewa jukumu la kutoa huduma za hifadhi ya jamii kwa watu waliopo katika sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. Katika kuhakikisha skimu hiyo inamfikia kila mmoja, NSSF inaendelea na kampeni yake ya hifadhi ya jamii kwa wote kwa kufika kwenye baadhi ya masoko jijini Dar es Salaam. Lengo ni kutoa elimu na kufanya uandikishaji wa wanachama. James Oigo ni meneja usimamizi mafao, anaeleza umuhimu wa huduma za hifadhi ya jamii.
Huduma hizi pia zinalenga kuondoa umaskini kwa watu, tuweze kuishi maisha ambayo ni maisha yenye staa. Mkijua kwamba nchi yetu sasa tu katika uchumi wa kati, hatupashi kuwa na watu ambao hawawezi kumudu maisha yao. Sasa ili uweze kumudu maisha haya, lazima uwe na mpango wa kuweka akiba yako kidogo kidogo kwa ajili ya maisha yanayokuja kesho. Leo una nguvu, unafanya shughuli zako za kuuza samaki, unafanya shughuli zako za uvuvi, unafanya hata shughuli za aina nyingine kwa sababu unazo nguvu. Lakini muda utafika nguvu zitapungua, au unaweza ukapata majanga ya aina yote ya maradhi ukashindwa kuendelea na shughuli zako. Basi tayari kwa kuwa mwanachama katika hii skimu ya uchangiaji wa hiari wa sekta isiyo rasmi, utakuwa umepata fursa ya kujikinga na majanga ambayo yanaweza kukufanya ukapata umaskini. Kwa hiyo lengo hapa ni kuhakikisha kwamba majanga yale ambayo yamekuwa yakitolewa kama kinga kwa ajili ya walioajiriwa katika sekta rasmi, sasa serikali imeyapeleka katika sekta isiyo rasmi na kuhakikisha kwamba majanga ambayo yanaweza kupelekea ukawa maskini, ukawa ombaomba, sasa kwa kujiunga na skimu hii majanga hayo yote yatakuwa yanalindwa, unakingwa na hautoweza kuwa na changamoto yoyote ya maradhi, hautoweza kuwa na changamoto kwenye uzee wako, na uzee wako utakuwa ni uzee ulio salama, kwa sababu utakuwa unapokea pensheni ya kila mwezi kama ambavyo waliokuwa wanafanya kazi wanapokea, kama ambavyo mwalimu anapokea, kama ambavyo daktari anapokea. Na wewe uliokuwa unafanya shughuli zako utajikuta kwamba kila mwezi unapokea pensheni, na maisha ya Watanzania yatakuwa ya furaha na ya uhakika, kwa sababu wote tutakuwa tunapokea pensheni zetu za kila mwezi.
Skimu ya Taifa ya Hifadhi ya Jamii kwa sekta isiyo rasmi inamhakikishia mwanachama kupata kinga dhidi ya majanga kama vile uzee, kifo, ugonjwa na kadhalika. Kuwepo kwa skimu hii kunampa mwanachama uhakika wa kipato chake na vilevile inampa fursa ya kupata huduma za hifadhi ya jamii zinazotolewa na NSSF, hasa mafao mbalimbali yanayolipwa na NSSF. Hatua hiyo si tu inamwezesha mwanachama kulipwa hayo mafao, bali inafanya jamii kwa ujumla kuwa na uchumi stahimilivu na hali nzuri ya maisha ya kila siku.
Kwa muda mrefu wafanyakazi wengi katika nchi hii walijua kwamba mfumo wa uchangiaji wa hifadhi ya jamii ulikuwa kwa ajili ya walioajiriwa katika sekta rasmi. Lakini sasa ya kuanzisha skimu kwa ajili ya wajasiriamali, kwa ajili ya wale waliojiajiri wenyewe katika sekta isiyo rasmi, wavuvi, wakulima, wafanyabiashara ndogo ndogo. Na lengo hasa ni kuwalinda, kutoa kinga ya hifadhi ya jamii hasa katika ule umri wa uzee kwa ajili ya kulipa mafao ya pensheni. Lakini pia kabla hatujafikia huo umri wa kupata mafao ya pensheni, skimu hii inatoa mafao ya matibabu kwa watu waliojiajiri wenyewe. Kwa hiyo unapojiunga na skimu hii una uhakika wa kupata mafao ya matibabu kwa gharama ndogo ya uchangiaji wako wa shilingi 30,000 kwa kila mwezi. Lakini pia skimu hii inatoa mafao ya uzazi. Unajua uzazi imekuwa ni changamoto kubwa kwa wamama kwa muda mrefu, na sasa skimu inakuja kwa ajili ya kutoa huduma hii kama ambavyo imekuwa ikitoa kwa wafanyakazi waliojiajiriwa katika mfumo ulio rasmi. Sasa hii ni fursa kwa waliojiajiri wenyewe wanaofanya shughuli zao kuhakikisha kwamba na wao wakichangia 30,000 kila mwezi, baada ya muda wanakuwa na sifa ya kupata mafao kama wale waliokuwa wameajiriwa wanaolipiwa katika mfumo ulio rasmi. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba jamii kwa ukubwa wake na hasa walio katika sekta isiyo rasmi ambao kwa idadi ni wengi kuliko walioajiriwa katika sekta rasmi, nao waweze kupata huduma hizi.
NSSF inatambua kuwa uwekaji akiba una mizizi katika tamaduni za Kitanzania kupitia mazoea ya wanajamii kwa kutumia utaratibu wa upatu ambapo huchangiana fedha ili kutatua changamoto zinazowakabili. Hii inaonyesha jinsi jamii ya Kitanzania inavyohifadhi pesa kama njia ya kinga wakati wa shida. Lakini wengi wanakubaliana kuwa utaratibu huo sio rasmi na si salama, kwani upatikanaji wa pesa wanazochanga hugubikwa na rundo la changamoto. Ndiyo maana serikali imeweka utaratibu mzuri kwa Watanzania wote kujiwekea akiba zao kupitia NSSF, na kwa mujibu wa sheria ndiyo yenye dhamana ya kutoa huduma za hifadhi ya jamii kwa watu waliopo katika sekta isiyo rasmi. Meneja wa sekta isiyo rasmi wa NSSF, Rehema Chuma, anatupitisha katika kufahamu kwa kina juu ya umuhimu wa kujiunga na kuchangia NSSF.
Kwa hivyo tunatoa rai kwa wajasiriamali wote Tanzania nzima kuhakikisha kwamba wakipata elimu hii au taarifa hii, basi aidha wanakwenda kwenye ofisi zetu za Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF au kwa kupitia mtandao wetu wa NSSF, lakini vile vile wanaweza wakajiandikisha na kuweza kupata huduma zetu kupitia simu za mkononi. Aidha, kama tulivyosema, madhumuni haya yanachagiza sasa kuhakikisha kwamba ustawi wa jamii unakuwa kwa kupata yale mafao ya msingi yanayowakabili wa Tanzania, kwa mfano maradhi, lakini wakifika uzee waweze kupata sasa kupitia akiba hii waweze kupata mafao yale ya uzee ambayo tunaita mafao ya pensheni. Kwa hiyo sasa hivi sasa si mtu mmoja ambaye yuko kwenye hifadhi ya jamii au sio kundi fulani ambalo liko kwenye hifadhi ya jamii, ni Watanzania wote wanatakiwa wajiunge katika hifadhi ya jamii kuanzia miaka 15 na kuendelea, ili na wao wawe sehemu ya kupata mafao ya msingi ambayo tumeandaa kwa ajili ya Watanzania wote na kukuza uchumi wao binafsi, lakini kukuza uchumi wa nchi pamoja na kuweka ustawi mzuri wa jamii pale wanapokuwa wamekosa kabisa kipato au kupungukiwa na kipato. Lakini vile vile tutakuwa tuna mpango endelevu wa kuwafikia kwenye maeneo yao kama tulivyofanya hivi sasa hivi. Tuko kwenye soko la Mwananyamala na tumeshafanya masoko baadhi ya mkoa wa Dar es Salaam, na tutaendelea kwenye masoko yote ya Tanzania nzima na maeneo yote ya wenzetu wajasiriamali wanaofanyia shughuli, ikiwemo kwenye maeneo ya migodi na wavuvi na kadhalika. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania, mjisikie kwamba skimu hii ni kwa ajili yetu wote Watanzania na sio kwa kundi fulani tu.
Kupitia skimu hii ya taifa kwa sekta isiyo rasmi, kujiunga na NSSF ni bure na haihitaji hata kipande kimoja cha shilingi, isipokuwa uchangiaji wa michango ya mwanachama ni muhimu kwa sababu ndiyo inayotoa kinga dhidi ya majanga mbalimbali na pia kuwezesha ulipaji wa mafao mbalimbali. Katika kuhakikisha kuwa wanachama wanachangia michango kwa urahisi, NSSF imeweka mifumo ya kidijitali ambayo inamwezesha mwanachama kuchangia michango yake popote pale alipo. Mwanachama akishajiunga atapewa kumbukumbu namba, yani control number, itakayomwezesha kuchangia kila mwezi. Pia Anaweza akaweka kidogo kidogo kila anapopata hela mpaka atakapofikisha kiasi anachotakiwa kuchangia kila mwezi. Wanachama katika sekta isiyo rasmi wanaruhusiwa kuchangia na kujiwekea akiba kiasi ya shilingi 30,000 kwa mwanachama asiyekuwa na wategemezi na shilingi 52,200 kwa mwanachama mwenye wategemezi. Mwanachama anaweza kujiwekea kiasi zaidi ya hicho kulingana na kipato chake cha kila siku na mwezi.
Unaweza ukatuma michango yako kupitia kwenye simu za mkononi, kupitia kwenye mitandao ya simu, kama una M-Pesa au kama una Tigo Pesa, una Airtel Money, bado unaweza ukachangia. Kwa hiyo yule ambaye anachangia kwa ajili yake peke yake bila kuwa na mwenza na hata watoto, anachangia shilingi 30,000 na atapata mpaka mafao ya matibabu. Lakini yule ambaye ana mwenza na vile vile watoto wasiozidi 4, pia anaweza akachangia shilingi 52,200. Namna ya kuchangia kama nilivyoeleza hapo awali ni kupitia mitandao ya simu. Unaweza ukapata control namba yako nzuri kabisa kufanya malipo ukachangia. Na vile vile kama unashindwa kutumia simu ya mkononi, unaweza kupita kwa mawakala mbalimbali kwa kusaidia kufanya malipo. Hata benki unaweza kufanya malipo. Na endapo utakuwa na maswali namna au umekwama, bado unaweza ukapiga simu katika ofisi zetu kupitia namba za huduma kwa wateja.
Moja ya kitu muhimu kwa watu ni afya iliyokuwa njema. Ndiyo maana NSSF inatoa mafao ya matibabu hata kwa mwanachama aliyepo katika sekta isiyo rasmi, kwa maana awe yeye mwenyewe au awe na familia yake, yaani wategemezi alionao, wote wanaweza kupata huduma za matibabu. Ili kupata mafao ya matibabu, mwanachama anatakiwa awe na sifa kadhaa kama vile awe mwanachama hai wa NSSF na awe amechangia angalau kwa kipindi cha miezi 3 mfululizo. Basi hapo ataweza kupata mafao ya matibabu yanayolipwa na mfuko, kama anavyoeleza Aisha Marin, meneja wa mafao ya matibabu wa NSSF.
Atakuwa ni mwanachama ambaye ameshaandikishwa and then ataweza kuchangia kwa michango isiyopungua miezi 3 ya awali. Baada ya kuchangia miezi 3 ndipo ataanza kupata huduma zetu. Atajiunga yeye na familia yake. Kwa hiyo tutamwandikisha mwanachama mchangiaji, atakuja kuandikisha na wategemezi wake watoto ambao ni watoto wa kuwazaa mwenyewe wa kibiolojia au watoto wa kuasili, vile vile watoto wa kufikia kama wapo kwenye hiyo ndoa halali. Mwanachama wetu atapata huduma hizo kwenye vituo mbalimbali, kupata huduma hizo ikiwemo vituo vya ngazi ya chini ya dispensary, lakini vile vituo vya afya kwa maana ya health center, lakini vile vile vituo vya hospitali ambavyo vinaanzia hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, hospitali za kanda pamoja na hospitali za rufaa za taifa.
Kwa upande wao, wananchi waliofikiwa kupewa elimu ya hifadhi ya jamii na NSSF kwenye masoko mbalimbali jijini Dar es Salaam wameishukuru NSSF kwa kuwafikia kuwapa elimu hiyo na kuamua kujiunga ili kujiwekea akiba kwa faida ya sasa na baadaye. Pia wametoa wito kwa wajasiriamali wengine kote nchini kuchangamkia fursa hiyo iliyoletwa kwao kwa kujiunga na kuchangia NSSF.
Jambo kubwa ambalo nilovutiwa nalo NSSF, kuna sehemu ya kujiwekea akiba ya mafao. Yaani unaweza ukachukua kipato chako kidogo hichi cha biashara unaofanya mimi, nikaingiza mule labda nikawa naweka kwa mwezi 50,000 50,000, naweza nikawa nina kipato kikubwa ambacho kipo. Nikiishiwa nguvu baadaye wao wanaweza wakaniwezesha, au mimi nikawa napata kupitia hela yangu, mafao yangu kidogo kidogo nikawa nachukua na yananiendeleza, sababu hizi biashara zipo, kuna wakati unaenda nguvu inapungua, utendaji kazi unapungua.
Mama alipata changamoto ya goita, operation pale Labinisi karibia milioni 4, lakini naamini sehemu kubwa NSSF walichangia. Kwa hiyo NSSF ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Hata watoto pia wamepata changamoto nao wametibiwa kupitia mfuko huu.
Sisi ni wazee watarajiwa. Katika hali hiyo, NSSF itakuwa ni mkombozi wetu katika kutugea mafao kama ambavyo wanafaidika waajiriwa.
Yaani sasa hivi kwa kweli bora tujiunge NSSF, ni kuzuri kwa faida ya maisha yetu pamoja na familia zetu.
Zoezi hili la utoaji elimu na usajili kwa wananchi ambao wako katika sekta isiyo rasmi linaendelea nchi nzima Na ni vizuri Watanzania wote waliojiajiri na wanaojishughulisha katika maeneo mbalimbali yanayowaingizia kipato wajue ya kwamba wao pia wanatakiwa wawe wanachama wa NSSF na wanufaike na huduma zote za hifadhi ya jamii kama ambavyo wafanyakazi wengine wananufaika. Usikose kufuatilia kipindi cha Ijue NSSF ili kupata elimu ya hifadhi ya jamii na huduma zinazotolewa na NSSF. Kwa maelezo zaidi piga simu bure nambari 0800116773 au tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na baadaye. Karibu tukuhudumie.